Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, nitumie fursa hii kukukaribisha hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo na tumekuandalia kwa takriban siku nzima ya leo. Ninayekualika mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Klabu ya Yanga imefanya hamasa ya mashabiki maeneo ya Feri na Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kuelekea mchezo wa pili wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri utakaochezwa Jumamosi saa 1 usiku dimba la Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amewataka mashabiki wa klabu hiyo kuendelea kukata tiketi kwa wingi ili waujaze uwanja wa Mkapa, huku akisisitiza kwamba hakuna sababu ya mwananchi kushindwa kufika uwanjani siku hiyo.
Litakuwa jambo la ajabu na itakuwa umeunajisi uyanga wako kama utaondoka kwenye halaiki hii ikiwa haujapata tiketi yako ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu huna sababu ya kukosa tiketi ile hai tumekuletea watu wa kuuza tiketi wako hapa. Lakini kama wewe ni mwanachama wa Yanga na kadi yako inakutambua uko hai, kwa maana upo active, umeshalipia wanachama wako, tiketi yako ya kwenda uwanjani unaipata kwa nusu bei. Yaani tumetangaza kiingilio mzunguko ni shilingi 5,000. Ila wewe ukiwa mwanachama wa Yanga tiketi yako leo unainunua kwa shilingi 2,500. Ni timu gani nyingine inaweza akamjali mwanachama wake zaidi ya Yanga? Ipo hiyo timu? Ipo. Mna kila sababu ya kujivunia viongozi wenu, mna kila sababu ya kujivunia timu yenu, na ndiyo maana tuko hapa tukiambizana tuna kazi kubwa ya kuifanya Jumamosi tuweze kupata matokeo mazuri.
Wakati huo huo, Ally Kamwe amesema kama wataujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ni wazi kwamba wachezaji watacheza kwa kujituma, wakiamini kwamba wana deni kutoka kwa mashabiki hao.
Kujaa tena Jumamosi, tutakuwa tunawaambia wachezaji wetu tunachokihitaji leo ni ushindi mzuri, ushindi ambao tunaweza kuzungumza kutoka Jumapili mpaka Jumapili inayofuata. Sio ushindi unazungumza Jumapili tu, Jumatatu umesahau. Si mmeona Novemba 5 tunazungumza mpaka leo. Yaani ushindi wa Novemba 5 tunaozungumza mpaka leo. Na moja katika mambo ambayo wanambagala mtanisamee, bango walikuja huko. Bango huku walikufika. Lakini tutajitahidi tupate bango la kimataifa. Kwa sababu hili jambo tulilifanya na sisi Yanga kawaida yetu tukifanya jambo ukiumia tunaongeza mara mbili yake. Tumeweka mabango wameumia, sasa tutakwenda kwenye level ya kimataifa. Kwa hiyo niwaambie wanambagala, insha Allah tukiweza kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa tukapata ushindi mnono, ahadi yangu kwenu, bango la kwanza mtachagua nyie. Tulianzie Zakhem, Kizuiani au tulipeleke huku mpaka Mbande, sababu kote kwetu huku hakuna wa kutuzuia.
Tukiendelea kusalia katika klabu ya Yanga huko jijini Mbeya, mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kutoka mji mdogo wa Makongolosi wilaya ya Chunya wameanza safari kuja jijini Dar es Salaam kushuhudia timu yao ikicheza na Al Ahly ya Misri. Taarifa zaidi na Kakuru Msimu kutoka Mbeya.
Hapa ni Soweto katikati mwa jiji la Mbeya ambapo safari inasimama kwa muda ili kupata chakula cha mchana.
Tumeongozana na vijana 28 kwenye gari ya kwanza. Kuna gari kama tatu zinatoka Makongolosi ziko nyuma zinakuja. Hivi tunataka tuwahi Dar es Salaam kwenda kujaza uwanja.
Hili nililotangulia linalowakilisha Chunya na mengine matatu tunayasubiri mimi na mwenyekiti wangu hapa, yatoke hapa yaelekee Dar es Salaam.
Wakiwa hapa wanapata baraka zote kutoka kwa viongozi wao wa mkoa kabla ya kuendelea na safari.
Tunaomba wapenzi wa Yanga wa mamlaka mji mdogo Makongolosi mtuombee tufike salama ili tukajaze uwanja, lengo letu litimie.
Kama unavyoona tunaenda zetu Dar. Kwa na imani wadada wengi wajitokeze tukishafika kule, na magari mengine hapo nyuma kuna wadada wa kutosha.
Jambo la kufurahisha ni kwamba msafara huu umeambatana na mtani wao wa jadi Benjamin Ndombo, mwanachama wa klabu ya Simba tawi la Makongolosi. Lakini yeye anasema yuko nao kimwili tu na sio kiroho, hasa pale anapokumbuka kwamba timu yake ilipokea kipigo cha goli 5-1 toka kwa mtani wao.
Anaenda kuishangilia klabu ya Al Ahly ya Misri. Siwezi kuiombea mazuri mimi Yanga hata siku moja, na niombe kwamba yale magoli 5 waliotupiga Yanga Al Ahly waweze kutulipishia kisasi.
Ni matumaini kuwa msafara huu utafika salama ili kuongeza nguvu katika kuishangilia timu yao na pengine ikaibuka na ushindi wa alama 3. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mashabiki wa Yanga kutoka tawi la Sima wilaya ya Sengerema jijini Mwanza wana matumaini makubwa na timu yao katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Ahly, wakiamini watapata ushindi. Innocent Alois kutoka Mwanza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mchezo dhidi ya Al Ahly mwishoni mwa juma. Kwa wanayanga tawi la Sima hapa Sengerema ni kama shughuli ya uumeni kumsubiri mwali atue.
Tunaamini kitafanya vizuri na kinatuwakilisha vyema kwenye mechi za kimataifa.
Golini yuko Diarra mzuri kabisa, angalia beki la Tanzania lote limejaa Yanga pale, Nondo Mwamnyeto yuko Baka, Jobu, mpira ni mzuri. Hata Al Ahly na watatukuta.
Watufurahishe nasi tufurahi, tutaungana nao katika matendo yote, hata katika mahitaji. Tunahitaji Yanga isonge mbele na tufanikiwe katika michezo yote.
Tuko tayari kukodi hata magari kwenda kushangilia timu au kusaidia kitu chochote ambacho kitakuwa kimepungua kwenye timu ya Yanga.
10 ya kwanza, 10 ya pili,
Michango ya kuimarisha tawi na maandalizi ya safari ikachangwa.
ya 8, ya 9, lakini
Ni shughuli iliyoambatana na uzinduzi wa tawi na usajili wa kadi za mashabiki.
Madhumuni na malengo ya tawi ni kuwaweka pamoja wanachama wa Yanga ili waendelee kuishabikia timu yao. 2, kuwafanya wanayanga kuthaminiana hususan kusaidiana kwenye maafa na starehe.
Tunafurahi sana na tunaomba waendelee kutujali wanachama. Upatikanaji wa kadi ulikuwa ni mgumu sana wakati ule, na tulikuwa tunajiona kama vile ni wapweke.
Kadi ya Yanga ya CRDB hazina makato wa mwisho wa mwezi. Kazi yake huyu mwana Yanga atakuwa anaweka pesa yake bure, hata kutoa itakuwa ni kutoa bure kabisa.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Kikosi cha Simba kinatarajia kusafiri alfajiri ya kesho Ijumaa kuelekea nchini Botswana tayari kwa mchezo wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa Jumamosi saa 10 jioni dhidi ya wenyeji Jwaneng Galaxy. Meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally ameeleza utaratibu wa safari yao mpaka kufika Botswana.
Kikosi kinataraji kuondoka alfajiri ya siku ya Ijumaa, kwa maana usiku wa leo Alhamis. Tutaondoka hapa na ndege ya kukodi. Tutaondoka majira ya saa 9 alfajiri, mwendo wa masaa 4 moja kwa moja mpaka Francistown, mji ambao tunakwenda kuchezea mechi yetu. Tutafika Botswana Francistown majira ya saa 1 asubuhi, na baada hapo watu watakwenda kupumzika kidogo kwenye hoteli ya nyota 5, na jioni tutafanya mazoezi katika uwanja ambao tunachezea mechi, uwanja wa Obedi Itani Chiluma. Ni ndo uwanja mkubwa wa pale Botswana, unaingiza mashabiki 26,000. Kwa hiyo tutafanya mazoezi hapo katika uwanja huo wa Obedi Itani, na Jumamosi tukiamka salama kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tunakwenda kushuka uwanjani hapo kwenda kupigania alama tatu.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema wanakwenda nchini Botswana kuzifuata alama tatu na wana uwezo wa kuzipata dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Tunakwenda Botswana kuchukua alama tatu dhidi ya Jwaneng Galaxy, na sio kwenda kupigania, kwenda kuchukua alama tatu. Tunakwenda kuchukua alama tatu kwa sababu uwezo wa kuchukua alama tatu Botswana tunazo, nia ya kuchukua alama tatu Botswana tunazo, lakini morali ya kuchukua alama tatu tunazo, lakini kama haitoshi ubora wa kuchukua alama tatu Botswana tunazo, tuseme insha Allah. Mabadiliko ya Mwalimu Benchika japo ni kwa muda mfupi, lakini mambo ambayo ameyafanya ndani ya kikosi chetu yanatupa confidence wana Msimbazi na kuona ya kwamba tuna uwezo wa kwenda kuchukua alama tatu Botswana mbele ya Jwaneng Galaxy. Mwalimu Benchika amefanya mazoezi kwa mara ya kwanza jana na kikosi, na leo inakuwa ni mara ya pili, na kesho Ijumaa insha Allah itakuwa ni kwa mara ya tatu. Ni muda mdogo mno kusema kwamba kuna kitu amekibadilisha, lakini kuna kitu kimeongezeka ndani ya kikosi chetu ambacho kinatupa confidence ya kusema ya kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu mbele ya Jwaneng Galaxy.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amesema wachezaji watakaokosa mchezo wa Jumamosi ni goalkeeper Aishi Manula na kiungo mshambuliaji Aubin Kramo wanaosumbuliwa na majeraha.
Vijana wamejiandaa vizuri na tunaondoka na wachezaji wote isipokuwa Aishi Manula na Aubin Kramo ambao ni majeraha. Kama unakumbuka mechi ya mwisho dhidi ya ASEC, Aish hakushiriki kwa sababu ya majeraha na haja train vile vile ndani ya wiki hii kwa sababu ya hiyo hali ya majeraha. Maana yake ni kwamba hatakuwa sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda Botswana. Kramo issue yake inafahamika, lakini waliobaki wengine wote ndani ya Simba wote wako salama na wote wataelekea safarini kwenda kuipigania Simba.
Wakati huo huo, mwenzetu Mohamed Mohamed yupo mjini Francistown nchini Botswana tayari akiipokea Simba, na hapo kesho ametupitisha hii leo katika hoteli ambayo watafikia.
Hapa nilipo ni mbele ya hoteli ambayo timu ya Simba itafikia, itakuja kuweka kambi hapa mapema kesho asubuhi. Timu itawasili hapa na itakuwa ikijiandaa kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huo ambao ni muhimu zaidi kwa upande wao. Hoteli hii Simba wameihodhi karibia yote kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo, na wakiwa katika mandhari safi, kwani ni hoteli kubwa nzuri ya kisasa katika huu mji wa Francistown, ambapo wameweza kupata kila kitu ambacho wanakihitaji katika hoteli hii, kitu ambacho kitawarahisishia ama kuwasaidia kuweza kufanya vizuri. Timu ya Azam TV tayari tumefika hapa mapema mno kuhakikisha kila kitu kitakachojiri katika kambi hii ya Simba hapa Francistown, lakini pia na siku ya mchezo wenyewe kuhakikisha tunawahabarisha katika kila kitu ambacho kitatokea katika mchezo huo. Kubwa zaidi ni Watanzania waiombee timu ya Tanzania Simba Sports Club iweze kufanya vizuri katika mchezo wake huo na iweze kutimiza yale malengo ambayo imejiwekea msimu huu ya kufika walau nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa. Mimi ni Mohamed Mohamed kutoka hapa Francistown, Botswana.
Ni mwenzetu Mohamed Mohamed huyo kutoka Botswana. Na nikufahamishe tu kwamba muda mchache uliopita umemalizika mtanange wa ligi kuu ya NBC ambapo wanamangush Coastal Union umepata ushindi wa mabao 3-1. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaitazama michezo ya siku ya kesho. Kule mshike mshike viwanjani bado po nami Akida Kilango. Tabora United itakuwa na kibarua kizito cha ligi ya NBC kesho uwanja wa Ali Hassan Mwinyi watakapoikabili Mtibwa Sugar.
The preparation was for me very well. However, very professional and very serious.
Maandalizi kwangu mimi yamekuwa vizuri na ya weledi na umakini mkubwa. Najivunia wachezaji wangu. Kesho tuna mchezo mpya, changamoto mpya, mechi kubwa. Natarajia ugumu sana. Sio mechi nyepesi kwa sababu naiheshimu Mtibwa Sugar. Ni timu nzuri yenye uzoefu mkubwa.
Very well and one very experienced club.
Si kama wachezaji, kila mchezaji mmoja mmoja yuko vizuri, kajiandaa na hii mechi. Tunajua kwamba Mtibwa ni timu nzuri, ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu kwenye ligi, lakini wamepata kwenye misukosuko kidogo, lakini ukija ukituangalia sisi tokea tumepanda tujaribu nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi ambayo kwetu sisi inakuwa ina ugumu kwa sababu ni timu ambayo imetoka kupoteza. Kwa hiyo inakuja na full concentration kwa huu mchezo, lakini sisi tumemsikiliza vizuri mwalimu wetu vile alivyotufundisha uwanjani. Tunaamini tunaenda kufanya jambo lilokuwa liko zuri na kile ambacho ametutuma mashabiki wetu.
Wakati huo huo, Mtibwa Sugar imefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Ali Hassan Mwinyi tayari kuikabili Tabora United hapo kesho. Tuungane na ripota wetu Juma Kapipi kwa undani wa taarifa hiyo.
Kesho inakuja kutegua kitendawili ndani ya dakika 90 itabainika ni nini ambacho imekifata kwa Tabora. Lakini Tabora United na yenyewe je, itaweza kuendelea kushikilia pale pale katika msimamo wake kwamba haiwezi kufungwa nyumbani?
Nafikiri asilimia kubwa tumejiandaa toka nyumbani na tukijua tunakuja kucheza na Tabora United na maandalizi yote yamekamilika, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuangalia afya zao ziko salama mpaka hivi unavyoona. Kwa hiyo hakuna shida yote katika Kikosi tulichokuja nacho. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya mwisho kuangalia afya zao. Basi tutasubiri kesho tutakapoamka, wale ambao kwa 20 watakuwa kwenye kikosi kuwakilisha wenzao pamoja na wanamtibwa wote waliobakia nyumbani.
Na kwa upande wa Azam TV ni kweli kabisa kwamba tumejiandaa vema kama ambavyo unashuhudia. Basi la matangazo tayari limekwisha wasili hapa Tabora kwa ajili ya kuonyesha live mtanange huu ambao utapigwa hapa. Ni mechi ambayo si ya kukosa. Kama hujalipia kingamuzi chako, na kushauri lipia mapema ili uweze kutupata kutoka hapa katika uwanja wa Hassan Mwinyi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Singida Fountain Gate FC itakabiliana na JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho saa 10 jioni uwanja wa Liti mkoani Singida. Ofisa habari wa Singida Fountain Gate Hussein Masanza ameomba mashabiki wao kujaa uwanjani na kuishangilia timu hiyo.
Napenda kuwakaribisha mashabiki wetu wa Singida katika mchezo mwingine wa ligi kuu hapa nyumbani uwanja wa CCM Liti tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tunaufungua mwezi na mechi nyingine ngumu dhidi ya JKT Tanzania ambayo tayari imeshawasili salama hapa nyumbani Singida, na tumewakirimu vizuri, tumewapokea hawa wageni wetu na tunatarajia utakuwa ni mchezo mzuri sana. JKT na Singida ina historia kidogo. Tangu tukiwa championship ni miongoni mwa timu ambazo tulikuwa tuna ushindani mkali sana.
Namungo FC inaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa Disemba 3 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa uwanja wa Majaliwa. Goalkeeper Jonathan Nahimana na ofisa habari Kindamba wameeleza namna wanavyojiandaa na mchezo huo.
Timu nzima, benchi, wachezaji na viongozi, tuna game mbili nyumbani na ndizo game ambapo pekee tunategemea kabisa kwenda kumaliza raundi ya kwanza. Itakuwa nikizani ndio mechi mbili za kumalizia nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga kupata matokeo kivyovyote. Tumeshapata confidence, mechi iliyoisha tumeshinda nyumbani. Ni kitu pekee tulikuwa tunatafuta, kuanza kushinda nyumbani.
Mwalimu Dennis Kitambi yuko na full squad, ukiondoa wale wachezaji wawili ambao wana long term injury kwa maana ya Paten Konu na Fabrice Ngoi Wangoi. Wachezaji wengine wako available. Ni mwalimu ataangalia nani na nani anaweza akawatumia kwenye system yake.
Timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imeshinda magoli 3-0 dhidi ya Togo katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake mwaka 2024. Magoli ya Twiga Stars yamefungwa na nahodha Opa Clement aliyefunga mawili huku mchezaji wa Togo Yaya Konu akijifunga. Katika mchezo wa marudiano Twiga Stars itahitaji matokeo yoyote ya sare au ushindi ili kuitoa Togo na kufuzu moja kwa moja katika fainali hizo. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, viongozi wa chama cha pool table mkoa wa Dodoma wameeleza kujipanga vilivyo kuelekea mashindano ya robo mwaka ya mchezo huo yatakayofanyika Disemba 7 hadi 9 mwaka huu.
Maandalizi ni mazuri, tumeshajipanga vizuri kwa maana ya malazi ya wachezaji, ukumbi watakaocheza ukumbi wa mchezo huo utakaofanyika, lakini pia usafiri na habari ya chakula pia kwa wachezaji.
Sisi Dodoma tumejipanga vizuri kuanzia kwenye ngazi ya timu mpaka kwenye ngazi ya single na kwenye ngazi ya kwenye upande wa wanawake. Tumejipanga vizuri na tutatoka na ushindi. Kwa hiyo niwahakikishieni watu wote kwamba ushindi huu utabaki hapa Dodoma.
Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana Dodoma, na mchezo huu utakuwa ni kwa wale wanaofahamu na wasiofahamu pia, kwa faida yao ni kwamba utakuwa unatumia sheria ya black ball. Tunatarajia mchezo ambao utakuwa na msisimko mkubwa sana katika mkoa wetu wa Dodoma.
Tamati ya mshike mshike viwanjani, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.